Msikiti huu unalenga pia kusomesha watoto wadogo. Nataka nitoe wito kwa wazazi wa eneo hili na watoto wote, tutumie vyema fursa uwepo madrasa hii kuwajengea malezi bora watoto wetu, ikiwa ni sehemu ya kukabiliana na mmomonyoko wa maadili na kuwasaidia kuwa waadilifu. Na wote mnajua serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Moja kati ya msisitizo mkubwa wa malezi ya watoto ni katika kukabiliana na ukatili dhidi ya watoto, mmomonyoko wa maadili ambao tukiuachia tunaweza kutengeneza taifa ambalo halitakuwa na manufaa huko mbele. Viongozi wa dini mmekuwa mstari wa mbele kukemea ukatili kwa watoto, kukemea kukosekana kwa maadili, tunajiita mmomonyoko wa maadili. Na haya tunayosikia huko duniani, tuombe kwa Mwenyezi Mungu yasije hapa nchini, na kama yapo tuyapige vita, tuhakikishe kuwa yale yote yanayoharibu utamaduni wetu, mila zetu, desturi zetu, tuyapige vita. Taifa hili leo tuko hapa na viongozi walioongoza nchi hii walisimamia kwenye mapambano dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Kwa kufanya hivyo, tutaendelea kulijenga taifa hili kupitia watoto wetu, na nyumba hii ya Mungu ndiyo ambayo itakuwa inatoa miongozo mbalimbali kupitia wataaluma waliobobea katika dini. Bila shaka tutakapowajengea watoto wetu malezi mema ya kiroho na elimu ya mazingira, tutakuwa na taifa lenye raia wema wenye kuheshimu, lakini pia kutii mamlaka za kiserikali na ambayo mafundisho ya dini yameelekeza. Sio hilo tu, ni pamoja na kuifanya serikali kupata viongozi wa kuongoza taifa hili kwa weledi, uaminifu, uadilifu na upendo wa dhati kabisa. Naomba nirudie tena eneo hili, viongozi wa dini na Watanzania, dini ina mchango mkubwa sana wa maadili katika nchi hii. Dini zina mchango mkubwa sana wa taifa hili kuwa tulivu. Tunao wajibu wa kuendeleza hayo.